Hapa Geita kila tukija mvua inanyesha. Hivi nani anatufanyia hivi? Kipindi kilichopita mwaka jana tulifanya maandamano. Baada ya maandamano tukaja hapa. Tunahutubia kidogo mvua. Nani anatufanyia hivi? Kanyasu ama ni nani? Sasa ndugu zangu, tumetoka na katibu mkuu Nyang'hwale. Muda umeenda. Mimi nitazungumza kwa uchache sana. Safari ya siasa ni kama maisha ya mwanadamu. Kuna wakati kwenye maisha unaanza upya. Kuna wakati kwenye maisha unapita kwenye mawimbi, si ndio? Leo tuko kwenye kipindi cha mpito. Kuna watu wanaondoka kwenye chama. Hii ni kama safari. Chama kilianzishwa mwaka 1992. Walioondoka ni wengi na waliokuja wengine pia ni wengi mno kuliko walioondoka. Sasa kwa hiyo sisi tupo, aluta continua na safari inaendelea. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Victor Hugo aliwahi kusema kwa Kiingereza, no force on earth, no force on earth can stop an idea whose time has come. Maanake kwa Kiswahili ni kwamba hakuna nguvu duniani inayoweza kuzuia fikra ambayo wakati wake umefika. Wakati huu ni fikra ya no reforms no nini. Ngoja niwape mfano. Hivi ukiwa mwanamke unapita sehemu unakutana na mwanaume anakwambia njoo nyumbani nikuonyeshe kitanda cha plastiki. Ukaenda siku ya kwanza akakubaka. Kesho yake ukakutana naye tena njiani akwambia leo njoo nikuonyeshe sufuria ya nailoni. Ukaenda akakubaka tena. Kesho kuta anakutana na wewe anakwambia njoo nikuonyeshe kiatu kilichotengenezwa na nini? Na chuma. Ukitaka kwenda tena wewe si ni fala. Sasa akikubaka tena ni makosa ya nani? Sasa sisi tumeshtuka. Sasa kila wakati tunaenda kwenye uchaguzi tunatoka na maumivu. Kila wakati tunaambiwa bwana, mwaka huu hali itakuwa sawa, njooni tu. Tunaenda ni ngeni. Wanasema tena bwana, kipindi hiki bwana, hiki ni kipindi cha Mheshimiwa Rais mama, mambo ni sawa tu, njooni. Tukajipeleka kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ngeni. Na hii pia twende. Sitakuwa mafala. Wangapi wanasema kuna kwenda? Tunachosema, na hii naomba mnielewe kidogo tu. Iko hivi ndugu zangu, zipo nchi duniani, hakuna nchi yenye demokrasia perfect 100%. That one I know. Lakini kuna unafuu mkubwa mno. Ukienda Kenya, jirani zetu, haki ya Mungu, ukishinda ubunge, mpinzani, chama chochote, sio lazima muandamane ni utangazwe. Hata ukilala nyumbani kwako watakutangaza kwa sababu umeshinda kwa haki. Tunaelewana? Ukishinda udiwani Kenya, hata usingekuwa na mawakala. Umeshinda udiwani kwa haki, wakahesabu umeshinda, watakufanyaje? Watakutangaza. Tunaposema no reforms no election, ni kwamba tumeshtuka. Mpumbavu peke yake ndiye anarudia jambo lile lile na matokeo ni yale yale. Huo ni ujinga. Sasa kwa hiyo tumeamua sisi, tumeshtuka na hii imeenda. Sasa kwa nini tuje hapa? Tumeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa sio kwamba Costa Kanyasu ana nguvu hapa tunamuogopa. Na yeye anajua. Kwanza hata kura maoni inawezekana asishinde. Si ndio? Tumetembea kwenye hii njia tunatoka huko Nyang'hwale. Barabara ni mbovu, kuna maeneo tunakuta watoto ndio wakandarasi njiani. Yaani unakutana madogo pale ndio wakandarasi wanaziba mashimo barabarani. Barabara ni mbovu, hali ya afya ni mbovu, shule ni tatizo, kila kitu wameshindwa. Sasa na nyie, sisi Geita hapa, nchi hii tumeenda kila sehemu, kwa ubirieni nyinyi ujasiri na muwe na uwezo wa kuchukua hatua. Watanzania na nyie ndugu zangu, chukueni hatua. Tukiitisha maandamano, njooni tuandamane mkiwa wengi. Hakuna nguvu yoyote duniani itakayozuia watu milioni 1 wakienda kuandamana. Haipo. Tunasumbuliwa kwa sababu mnatuacha tunakuwa wachache. Njooni kwa wingi tukiwaita. Mabadiliko tunayopigania ni mabadiliko ya watoto na watoto wenu, wajukuu zenu. Sawa sawa?
Sipiganii mabadiliko kwa ajili ya Vanessa mtoto wangu hapa peke yake. Tunapigania mabadiliko tukiwa na ndoto ya nchi njema iliyo bora yenye haki ya kesho na kesho kutwa. Asanteni sana Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika, muda umeenda sana. Karibu sana.
No reforms, no elections. Hatutaki.
Peoples. Mheshimiwa Wenje usiondoke. Na Mheshimiwa Lema njoo hapa. Peoples. Unajua.